Tangu kuingia madarakani mwishoni mwa mwaka 2015, serikali ya Rais Magufuli imekuwa ikisisitiza umuhimu wa kuwa na nchi ya viwanda ili kukuza uchumi wa wananchi wake na taifa kwa ujumla. Lakini je, ni vipi lengo la nchi ya viwanda litatimia? Tony Kabetha ni mwakilishi wa wanafunzi wa vyuo vikuu vya nje.
Swala moja tu, tumesoma katika mfumo ambao hatujawahi kushauriwa nini cha kusoma. Tumesoma katika mfumo ambao hatujajua soko linahitaji nini. Imefika wakati sasa wa kuwatumia wataalamu kama universities abroad ambao watakueleza nini mahitaji ya nchi, uwekezaji unahitaji nini na degree gani, what it takes wewe kufika katika hizo hatima. Tuondokane na ule mfumo wa wazazi kusomesha watoto mwaka hata mwaka, watoto wanakosa kazi na kulaumu serikali kwamba uchumi sio mzuri, kumbe hukujua nini asome.
Baadhi ya wanafunzi ambao wamepata bahati ya kwenda kusoma nje ya nchi, hasa kwenda nchini China, wamesema watahakikisha wanasoma kwa bidii ili kulisaidia taifa.
Kwenda China, mji wa Shenyang, naenda kusoma oil and gas engineering.
Na kwenda Lion University na ahidi serikali nitaleta matunda yaliyo mema kule na.
Alex Maliwa ni miongoni mwa wazazi ambao wamewapeleka watoto wao kusoma vyuo vikuu vya nje. Anasema anaamini kuwa elimu ya nje inaweza kukidhi mahitaji ya mwanae.
Kama mnavyofahamu, uongozi wa awamu ya tano umekuwa ukisisitiza sana juu ya masuala ya viwanda na biashara, masuala ya viwanda zaidi, uwekezaji upande wa viwanda. Sasa lazima mtu usome mbali, uangalie kesho inakuwa namna gani. Mazingira mazuri ya kujua masuala haya ya viwanda unayajua vipi? Kwa hiyo mimi kama mzazi niliona China ni sehemu pekee ambayo tumekuwa tunaambiwa kuna viwanda vidogo vidogo kama 1000 hivi.
Jumla ya wanafunzi 110 wameondoka kuelekea nje ya nchi kwa ajili ya kusoma elimu ya juu.